Rada.
Anabambika hiyo la.
Kwani Riba alikuwa anaijua ni?
Adai maneno mingi.
Apiga tu smile akaendelea shughuli yake.
Uko shy upande wa boys wako rada.
Ah, zi zi zi.
Sasa nasikia poa.
Nani huyo? Basi la hapa.
Unafanya na feel fit.
Ah, zi zi. Jamaa ball ndo kufanya ngapi fit. Unajua hii game kwa addictive ni aje?
Fuck it, fuck it.
Watu wako addicted kwa hiyo game unajua wako wagonjwa, ni ile watakangi kuadmit.
Nakwambia shoot ya sina hiyo shoot.
Hmm?
Watu wako addicted kwa hiyo game.
Mm.
Yes.
Wanakuwa wagonjwa, ni ile watakangi kuadmit.
Wala.
Juu ni aje manzi ucheze the same thing daily.
Tuko mentally.
Same thing daily manze.
Imagine basi anaweza kata simu yako ati anacheza FIFA.
Hiyo kitu ni boni aje? Hiyo kitu.
Unamwona ule si ni basi sasa
Ah, unajua kwa nini? Unajua nilijuaje ananifanyia hiyo kitu eh? Nimeikuwa na yeye akicheza game akaona call imedonjo.
Smoke.
Eh, na alafu akasikia hizi ni nini? Na ni ganji, si hadi story imemtafuta nilikuwa amekuja ma story. Nikasema wallahi kama mimi namdungianga nikuje kusikia tu ma story za hapa.
Ila matamu ndio unaweza pata game.
Huyu wa ganji amelengwa.
ati hizi ni nini?
Wewe waganji anapigwa butu.
Piga simu kama uko na kitu ya maana ama umpigie umwambie tu connect.
Hata wengine kichele imata. Waambie bana hii kichele yako hii.
Kwenye huko ni
So unajiuliza we nani anaweza choose kitu aache ganji?
Niko in football bana, acha kunipigia. Si mimi.
Eh bro, sika ganji imejaa tu viti kwa pori.
Ah, hakuna.
Ganji si muhimu saa zingine. Unajua ukipata ile utamu.
Ganji haitosha mwanaume.
Utamu wa maisha.
Ukizoea do.
abationi ufala.
Hakuna story ya kuzoea. Ganji haitosha mwanaume.
Ufala gani? Wewe maybe hujaipata pesa.
Ukizoea do hakuna.
Pesa ina bo.
Kijana maybe.
Ah.
Mimi nakutafuta na
Ati pesa ina nini?
Pesa ina bo.
Na bona.
Eh, guys, nani wako na yeye?
Yeah, unaona
Ina bonani.
Ni vile tu hamna.
Watu wamesema wako tu solo manzi. Si ati hatuna.
Pesa ina bo.
Ganji haitosha msee.
Ni vile tu hamna.
Pesa ina bo ukicheza FIFA. Amuelewi.
Oh, labda iko hivyo manzi.
Sasa hata simu ziko DND, anaweza angalia tu hivi aseme ah, huyu najua kitu anataka kuniuza, ana swipe shu.
Lakini kwa nini ushikangi simu za watu?
Tishio juu unacheza game.
Nasikia.
Rada rada.
kwa kiburi yake.
Ah, kwani unalipo
Hii
Ndio maana nimwambia
kucheza game nini?
game bana unajua in the future hii sasa ndo kichele.
anaweza chana msupa wake juu alikuwa anacheza game.
Aje. Hebu tuchorebe itakuja kucheza hivi hadi kwa kichele.
Juu hapa mbele.
Juu mimi na feel hii kitu ni distraction bana kwa kujituma kwa the bag.
Ingekuwa kaa cool
Mi bag nashika tu.
Kila
Eh?
Mi sina shida ya bag.
bag gani?
bagi ni mingi.
Eh?
Wanaongelea bag gani?
Ama unaongelea, unajua labda tunaweza kuwa tunaongelea the bag, wewe unaongelea bag ya mgongo.
Patia mabagi. Ai, hiyo imekubali.
Naongelea manze hizi papers bana.
Bag.
Eh, siku hizi lugha ni mingi bana.
Siku hizi lugha ni mingi lakini saa mimi msaki nipata nikifanya shughuli zangu. Sasa niache akinipigia mara moja akubali.
Sopala, sasa
Mm.
Aone huyu jamaa hajashika simu yangu maybe ako busy unaona. But sasa ukinipigia pigia hivyo sasa unajua unani piss off. Nitaangalia tu hivi niache.
Si ushike mbambo waache.
Sasa ukinipiga mara mingi hivyo mara mingi, tena mara ya pili.
Mm, aushike.
Na nacheza game na sasa nakuwa pissed off na kusahau.
Eh. Wacha.
Anaweka simu flight mode.
Wallahi billahi.
Ah, hiyo kana maboys hapo na lega la maboys alafu mwambia kimanzee kuja.
muondokea nini?
Alafu unapata umempikia hapo mayai kama kawaida.
So leo venye tuko hapa kuna watu waenda kudinyana na kuna watu waenda kulala kaa panga.
Ni sare.
Akusare.
Hapa wengi ni wapanga bana.
Nataka kumada.
Tukianza na wewe.
Tutakuja tu matime zake.
Ah, mimi aje. Mimi nata story yangu hao ni wale wa kucheza maboys tunangojea giza isonge.
Magiza kusema hakuna satisfaction ati
Kwani hamjasikia strategy?
No,
mtu anakupigia ati sio hapana kukemba tu vile inafaa.
ni clean.
Kukemba kwa e-football.
Bro, leo uko shuta dinya na usiku.
Kudinyana usiku.
Mwambie hata sasa hivi.
Siku ya Valentine's.
Zote zimebukiwa. Wewe unapiga mechi za wenyewe.
Baadaye wale kuchukulia
Mimi
Huyu ni
Valentine's kasi ya
unajua
ule ako na mashares, ako na kama 3
kudinyana.
mimi hata game huwa hainihusu lakini maybe but
shares kwa kila relationship.
Yenyewe kikama unapiga.
ikikam tu ikikam inakam, ikikam tutaifanya vile inadai.
Mimi yes.
Ah.
Ikikam tutaifanya tu vile tunadai.
Valentine's watu wanafaa kupendana ama kudinyana ama kubaiana gifts.
Waende tu wapige mechi.
Unajua
Hiyo magift mingi.
Bro, hizo zote za umetaja zote zinafanywa hiyo day bro.
Alafu ina dead hivyo.
Aje.
Haifai kuwa the whole month at Valentine's.
si unapenda
Kwani hapo nyuma hujakuwa ukifinya hiyo kitu? Ah, ni vile tu iko special nainulia flowers round au ifinye bila flowers round. Unacheki?
Umesema leo unaweza tumia pesa yako.
Na mnaidecorate.
Umesema leo unaweza tumia pesa yako.
Yaani round hii mna decorate game.
Huyu jamaa ako personal.
Yesu ni kubuy. Yesu ni kubuy.
Una buy
Buy kitu ya kususu.
Yesu kuna inunua na kubuy na hii.
Bro, acha nikwambie umeibuy ndio ujue vile kubuy inakuwa. Umeibuy.
Huyu jamaa ako na experience ya kubuy tu.
Ila sio buy.
Angojea, umeibuy.
Buy.
Acha kulenga, ubo ameibuy.
Wewe ushaibuy.
Ai!
Ubo anaweza kaa, ubo anakaacha ibuy. Ubo anakaacha ibuy.
Mimi najua.
Yaani
Angalia ni boy vizuri.
Ai, mimi
Ubo Hujaibuy.
Iano mwenyewe, Iano
Sijai buy.
Ah, hujaibuy.
mmoja.
Sijai buy.
Uspendaje kwa denge bro? Uspendaje?
Zi kenye iko ni kila dem kuna point ya we kubuy something.
Muonyesha sura man.
Unaona? Whether ni direct ama indirect, but jua tu lazima ubuy.
Ah, si ndio hiyo. Mimi ndo nakwambia one way or the other una buy bro. So wewe umeibuy.
Umebuy.
Si umeibuy. So ndio nakwambia hii yangu, hii ya Valentine sio kubuy. Sio yangu, hii ya Valentine sio ya kubuy.
Hiyo Valentine.
So long umetoa do umebuy.
Juu acha nikwambie, ya kubuy bro, unajua umeibuy, unajua.
Umebuy.
Ya kubuy mnakuwa straight wa juu unamaliza hivi game.
Unajua shughuli
Kuna venue utacheza kitu. Kuna transaction hata kama iko kidogo, kuna transactions zitafanyika.
hapa in between na transaction na transaction na kazi fulani.
So tusijifanye ati hii ni different bro. Hiyo unajua umpei ganji.
Hata ukituma fare umebuy.
Ukimpea ganji bro umeweza.
Hata tumefea umebuy.
Yaani azio uko fiti kicheni.
Uko pake.
Lakini sio lazima umpe ganji, lakini unaweza idecorate msee. Leo hata umekuja ume role play. Umekuja kama mkulima mzee, umekuja na kafama.
Role play usha. Ngoja, usha role play, usha role play.
Bro.
Unafanyaje? Wewe sasa imagine huyu jamaa role play na yupo fupi yake.
Acha ujinga.
Anatokea ati
Cheki, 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 unajua uki role play unaangalia kitu inakufavor msee.
Ati nini enda nasaidia.
Wewe sasa ulidu nini?
Mimi
Napana mdomo.
acha mnadhani ni gani yani?
Tuambie.
Ah, si mimi sijui, tuambie uli role play aje.
Mimi nikiamua ku role play msee, sio kitu ya ni mchezo mchezo. Juu nime take my time kufikiria nataka kudu nini.
Ni nini hiyo? Shughuli ni gani?
Hadi umeingia Pornhub ukasema ah.
Acha ufala, umeanzaje kadi kuona?
Huyu jamani jamaa wangu tupeleke pole pole.
Umeanza ufala.
Si.
Lakini mtu mkubwa,
Wewe
Ngoja, ngoja, ngoja,
ni mtu mkubwa ako allowed.
anaweza ingia, yako allowed.
ngoja, ngoja.
Ako allowed.
Wewe ingia, access.
Ah, usi complain, hatu complain, uko
Access hizo side.
Sijasema zi.
sawa.
Hizo side wasema over 18 ka
Uko sawa 100.
Okay, nasema
wewe. Access.
Ako allowed kuziona.
ndio ujue venye watu role play.
Umekubaliwa.
Ndio ujue lazima utafute Pornhub ama ni hiyo ni site gani watu utafuta venye watu role play ni wapi?
Tueleze tu.
Wacha nikuulize, huu chukuanga ujuzi kutoka mtandao?
Kwani ngoja. And understand role play in terms of sex ama in terms of cause hivi ku cosplay kukaa kutokea.
Hebu
Role play si ni ile like kubamba mechi before nipige mechi. Naweza tokea ka sanse.
Uko nje ya game.
una explain vibaya lakini najua unajua na uko na hiyo idea.
Acha ufala.
Ako na idea lakini
Ako na hiyo idea.
Sana explain vibaya aje, mimi explain vibaya.
anaenda nje ya game.
Juu hapo kwa Sanse uliweza kuja vizuri
Ngoja, ni kama ushaicheza kisanse. Mbona uchague tu sanse kwa kila kitu?
Mazee hata amekuja na kafimbo akaweka chini.
Hizo ndio zinawaka.
Geuka. Sasa mimi nime role play ya kurep mzee.
Genje, wacha nichomoke.
Ah, usichomoke. Wewe si ndio unanunua? Usi unanunua poni. Anachomoka nini kwa hii convo? Hii mimi na role play kwa pongi yangu.
Ana rape.
Nile imagine rape kwa deadly.
Na ukacheza.
Nikacheza robbery, nikafunga mask nini nini.
Akacheza robbery, sikia boy.
Si unajua ile kurape bro inakuanga umekuja kutegi uko na ai.
Hii siwezi acha hii.
Hii kitu imeiva. Acha nimalizie niende. Ucheke. Sasa nika role play manze. Nilipiga hiyo mali mbaya. Sikumwaga ni kama matenge ya mwaga.
Matenge ya mwaga.
Ah, mwaga wazi kuja kupiga nini? Ah, mwagangi.
Ndio maana trace yao kuwasaka ni noma.
Jua ujua ni watu old manze wao ufinyaturiwa, anacha mwenzake anafinya, anacha mwenzake.
Anatoa tu. Kila msee anatoka kaa amefinyia.
Hiyo time unashikilia hivi zinarudingi maji. Zinarudi palizi hadi home.
Mmeniacha nje wallahi.
Kisudo ama inaitwa aje?
Hebu rudisha, hebu fikisha huko pale
Hiyo aje?
Nini mmeshikilia tena mnaacha nje?
tupo. Fikisha huko pale tupo.
Kwani unashikilianga nini?
Ah. Basi tuendelee.
Unashikilia msolombo kwa mechi.
Tuende sasa hivi.
Tulikuwa kwa role play mazee. So hiyo mimi nimesema yangu na alikuwa okay with it. Si ati ilikuwa ati ile unajua role play, kwa nini mnashtuka hii role play? Mpaka mmeniachia story.
Mimi sijaifanya hiyo stuff. Ndio maana sina.
Role play hujaicheza yote.
Ah, na role play nini?
Unaweza kuwa umekuja kama daktari. Unajua madaktari wanakuanga
Naweza role play ni nyimwe game msee, wewe unasema nini?
Ati?
role play haichezi kwa mademu na marache tunakuja tumepiga one night.
Acha tu sijasema ratchet bro.
Ama ni aje magaidi?
Sasa hizo nini
Role play hiyo ku role play inakujanga na timu mezoeana. Sasa leo tumejinyana sana hii design.
Ni mama wa area yako.
Hebu leo tu change. Wacha nikuje kama nimepiga mlango.
Yaani
Ndio umepita kama
Kama nimepiga
ulete motisha fulani.
mwalimu, wewe unamfunza.
Wacha nikuje kama nimepiga mlango. Dakika moja, hii ni pesa.
Na nikawa ni msoma drama.
unaenda ku role play?
Mimi sijaifanya hiyo upuzi. Una role play aje sasa?
Kwanza ni role play rapist.
Rapist. Sasa hiyo unajifanya umjue alafu una
Ati
So now handle ka rape sasa.
aje?
Awele ukuda kwa hatari, mse ni mbaya.
Pia kuna information unamhandle aje ka rapist?
Cheki, imagine saa rapist vile anakaa mingi kunini mtu
Mimi sina information vile kuja.
Unajua aje historia na rapist?
Asini unachukua kinguvu nguvu like unacheki.
Ai ai ai.
Ati kinguvu nguvu huyu anasema nini? Hakuna ka hujai kuwa rapist hauwezi kuwa na information ya kwa rapist.
Hawezi fikiria hivyo. Sio mzee mpaka unajua point imemaanisha hii ni rape.
Ako na ashairape. Hao ndio wale ukinyimwa mechi anatinga mlango.
Anachukua na fujo.
Anaichukua na fujo.
Ah.
Unafanya nani? Wewe ukinyimwa mechi unaacha tu.
Ati imagine ushatoa nguo na kusema kwambia.
Mbona unatoa nguo before them?
Eh.
Mbona unatoa nguo before them?
Ah, si nyinyi wote. Ah, ushaona ona.
Azilege story. Yeye niita hadi mimi. Eh, rada.
Cheki, cheki, cheki. Wacha ni explain. Wacha ni explain.
Zi, hujaona?
Cheki. Umefanya aje? Ushatoa nguo. Wewe ndio unatoa. Dema akukataze.
Mbona kwanza zake zimetoka?
Ah. We wacha.
Huwezi toa nguo alafu unyime.
We anakukiki tu tutoke kwa main point.
Ashakuona uchi na anakunyima.
Tusipoteze main point.
Azi.
Yeye anatoa wa kwanza.
Si ndio?
Sio ndio main point. Tu explain ulianza aje kutoa manguo. Alikataa kutoa zake ukaza haya ndio hiyo.
Zi, umetoa.
Ulikuwa unataka kumuonyesha basi.
Tunaona yangu. Tunaona yangu. Acha nione yako.
Ati
Ndio imesimama.
kubali.
Kubali pia nione yako na nini nini. Acha hizo.
Walai wewe useme hivyo.
Tuko wawili. Alafu na muitina tuko wawili. Hakuna watu.
Huyu jamaa nikaa ashaisema hivyo. Ndio anaitwa fiti, ushaisema hivyo.
Azi mimi nimetoa accurately.
Eh, ushaisema hivyo.
Hapana, unajua hizi vitu hazikujangi accurately. Sasa unapanga. So unapanga unapanga unafikirianga nitaangusha hii kitu.
Itamwentice.
Ati mimi nitaangusha hiki.
Nini
Nitafanya hiki kitu itai.
Ndio hiyo unaingia ka rapist
itamleta?
Ni mbaya.
sasa. Unaingia ka rapist.
Ah, hiyo ilikuwa role. Hiyo ilikuwa ile. Wacha nikwambie unaona hiyo. Oh, amenirudisha nyuma.
Wewe ulijua pia ilianza kuwa rapist.
Wacha nikwambie inakuwa fun. Ukipicture na mtu wako ndio utaiona venye romantic.
Na kaa una mtu.
Hebu fanya hivi.
Wala ninyang'anya nini kama una.
Unaweza pata hii iko na weight mbaya. Hii haitaki kubalance na
Nilikuwa nataka kuambia
Oh, mnaona hata mnaweza ona.
ingine. Bro, lakini unyonga wewe hatusijoke hapa kwa kamera. Hebu tuambie.
Bado ni swali.
Hebu tushow.
Zi.
Ah, tushow is bro, si maboys.
Hii ni mambo yako
Si maboys.
Mimi kunyonga.
Hii ni mambo yake.
Hii ni mambo yako.
Kunyonga nishai nyonga.
Ah, jeez.
Sikia basi.
Ngoja kwanza tutengeneze hii story ndio itoke. Hii ni mambo yake, hatuna shida.
Hii mambo yako. Wewe ni
Tuko sawa.
Okay.
Show.
Watakuwa wapi? Hii ona.
Kunyonga nishai nyonga.
Hii ni safe space, hii ni safe space.
Acha tuambie basi.
Ni safe space.
Hii ni safe space.
Sikie.
Let's ama si conference.
Ni ile umepiga mechi.
Over 18.
But
Ah, chill.
Ai. Muhimu ni ulifika aje hapo
Tuanze fresh. Unajua labda alikuwa anajitetea, tuanze fresh.
kunyonga nishai nyonga. Ni ile umepiga mechi but hufai kumwaga ndani.
Tusikie. Ulijua aje unafaa ushike msolombo? Kama hujainyonga.
Hadi alijua akifanya mambo atainyonga iendelee.
No,
Zi.
Ah, ulijuaje?
Kila mwanaume ubio
Hakuna kila, acha kwanza kuita watu wengi.
Wacha
Huyu ameanza kuita watu wengi.
kwani anadai gani?
Huyu ameanza kuita watu wengi.
Ona.
Ati kila mwanaume,
kila aje.
Sikia.
kila nani?
Wewe mwanaume ngapi?
Ajiongelee.
Sikia.
Wewe peke yako,
Kwani
Huyu ajiongelee.
wewe aje
mtu akipull out udu nini?
Anaduni.
Mtu akipull out
Anaduni.
Msolombo yenyewe inafaa iende.
Adu nini wewe tuambie.
Msolombo yenyewe inafaa ijitoe, si wewe.
inafaa iende wapi? Bro, huwezi pull out kama ushamwaga huko ndani.
Huyu ameenda. Acha hiyo ujuzi ya kuitoa na ulitoa wapi?
Ulijuaje na mkono?
Mna complicate vitu
Hebu tuambie.
Ah,
kama
Wewe bana.
bro.
zi.
Hapo kwa mkono lazima utujibu. Hapo kwa mkono si tunataka.
Juu mkono ndio ilimada game.
Mkono ndio ilimaliza shughuli.
Hakuna kulenga.
Mkono ndio ilimada shughuli.
Hata hapo kwa mkono.
Ah, ndio ilimada shughuli walai.
Zi.
Hakuna kulenga.
Hiyo kitu ni natural, huwa penda automatic.
Hey.
Ah, automatic gani?
So unasema si ni my immortal, si ni my immortal, si
Kwani si ni nini?
Bro,
ni my immortal.
Ati automatic.
hamjai pull out, hamjai pull out.
Kwani tuko na watoto ni?
Mimi nakwambia pull out yangu, msolombo ndio ujitoa. Mimi sijaishi.
Hata msolongo ndio ujitoa.
Automatic inajua.
Hadi inajitoa.
Automatic.
Unajua inafaa itoke.
Yeah, ona, unajichongoa.
Unajitoa.
Lakini wacha niwaambie walai hapa niko hapa
Lakini wewe
Jana ushike tena.
mna trust pull out game.
Mi pull out bro.
si labda uko infertile.
Zi.
Bro, unajua anaweza kuwa na pull out kumbe ako
Sasa
Uko infertile.
si unajua mambo
infertile manze.
Unajua unadhani cheki, cheki.
yangu bro. Zi, huyu jamaa anajua mambo yangu, sijui mbona anasema mimi.
Unajua ona.
Ah, usiseme sema hivyo.
Mseme mambo yako,
Wanaweza shtuka bana, najuaje mambo yako huko?
Oh. Kuna evidence.
Oh.
Toa birth certificate hiyo kama ujue.
Lakini huwezi jua hawa unajua mliona hiyo story ya Russia, no Russia. Mtasema nini story ati yako? Utapata kamzunye kamepulo mpaka mshangae.
Ah, si demu yako akizaa mzungu si unajua tu hapa naye nimecheza. Mbona anazaa
Ako nje.
By the way, kama ulikuwa unampenda sana huwezi take care of huyo mtoto.
nikaa tu jamaa ni mweupe, demu yake ni mweupe. Alafu azae mtoto mweusi.
Bro, utajam.
Ama nini?
Yes, namwambia rudi na mtu.
Hata wewe.
Alafu
What if kwa familia yako kulikuwa tuna kajamaa fulani keusi?
Ah, hiyo ex haiko.
Haiwezi ingiana.
Hiyo ex haiko.
Aende tu kwa jamaa.
Arudishe tu mtu.
Wallahi hata mimi sidhani kama naweza kubali.
Ama mbona alidozwa kinini?
Hiyo maths haiwezi ingiana.
Ona namshow tu hivi kisimple, kana mpenda. Namwambia mbona ulidozwa kiku exchange ya mtu hivi?
Juu huyu, juu sidhani, by the hata ukiamua kuaccept ati mtoto wako bro utaishi na hiyo kitu ukiangalia tu mkidi ukisema
Exchange ya mtu.
Ikikuhaunt.
si wako.
Alafu unajua kuna kitu kingine nilisoma juzi.
Mtu wako na tabia zako.
Gani?
Anapanda juu ya meza.
Wewe jamaa wewe nitakupiga mbaya.
Ona, sisikie. Kuna kitu kingine nilisoma
Kwanza akwekwe mbigi, naweza vaa huyo boy mbaya.
Nilicheki comment ingine ya ex msana anasema ati ukipata demu yako ana mtoi, ati ende ugote daddy, salimia daddy amerudi.
Mimi naweza vaa huyo kijana.
Yeah, hiyo jua si mkidi wako.
Acha ufala.
Na akikulazimishia, bro sio wako.
Unalazimishiwa. Ati baba ndio huyo amerudi.
Ati dadi dadi dadi.
Wacha tu huyo jamaa kwa mbigi, piga huyo boy mpaka ngumi.
Piga boy arudi mtaani. Mpaka akukataze, akwambie bana wewe
Oh, ah.
mtoto huwa anakuwa
mtaani.
Jua kuna kitu atakuja ambiwe.
Si ndio?
Sasa unampiga hadi aseme
Aanze kudharau.
Mpaka akwambie bro si mzae.
Bro, acha nikwambie. Hiyo relationship ya boy, wewe ni boy mweusi, budako ni mweupe, mamako ni mweupe.
Haiwezi ingia.
Kuna utafika point fulani, wewe ni mwanaume.
Hata utajiangalia ango utanotice.
Wewe ni mwanaume utachanuka.
Utanotice.
Utafeel sio buda, utaanza kumdisrespect. Unajua inakuanga mbaya, juu wewe ni mkidi hujachanuka, unafaa kujua, unafaa kurespect huyu.
One.
Bro, mimi nitavaa huyo mkidi mbaya.
Live.
Ah, quick fast.
Mpaka aseme wewe si mzae.
Baka sema kitu mokoro alimshow.
Aepe home.
Ndio.
Juu one or the other mamokoro kuanga open na
Aepe home.
Ndio ujua, wao ndio ujua.
watoto wao. Wanaweza waambie yenyewe, hebu respect huyu baba na usicheze chini.
Hata kama si mzae wako.
Na wata keep secret, unajua vijana huanga noma.
Ya kwanza bro.
Eka hai.
Dada, hujazoea hizi vitu.
Jamaa ameweka high bro, weka low. Ina cut sauti bro. Jamaa ako high, anataka tu kila kitu sasa iko high.
Toke nje na choka mzee.
Toka nje msee.
Siku inaisha ukiwa hai. Right.
Ndiye.
Praise the Most High.
Ndiye.
Nini? Kwani ulikuwa unafaa kwenda nini?
Yeah.
Kwa na mama.
Sio mama, usiweke hivyo.
Mtu wa Glovo ashakwambia kwa round.
Samaki imefika na flower.
Ni wapi? Ni nyumba gani?
Bwana, watu ni wengi leo. Hebu tokelezea.
Bwana.
Niko na vitu za watu wengi.
Kuja, chukua hizi. Kuna watu wengi.
Ai. Bana, leo ni Valentine's, as you can see, the Single Men Association. Kuna men's conference.
Hapa watu sio single.
Men's conference.
Mnaweza pata hao ni watu wanagongeana sasa.
Mimi nimeacha bibi kwa nyumba.
Juu
Hivi.
Bibi
kwa kamera hapo nani ako kutu?
kutu sana.
Hakuna.
Si hata asubuhi nimepewa.
Na leo hamna watu.
Si
2026
Nyinyi ndio mnaharibia watu relationship.
hata asubuhi nimepewa.
Aje, wewe unasema tunaharibiaje watu?
Wacha nikuulize demu wako ako wapi leo?
Umepewa hadi asubuhi.
Juu leo ndio ile ndio unafaa kuwe na yeye.
Mimi asubuhi nimechomoa, nimetoka,
Mimi nimekamka niko bie.
Mimi umechomoa nini?
nimechomoa.
Na narudi kuingiza.
Mkolombo huko.
Wewe ama nyinyi ni wa shares?
Share aje? Si kwa shares kwa relationship zenu.
Shares labda mrasha.
Ndio hiyo naulizia.
Shares labda mrasha nigongee.
Ni leo anakuja tu kupiga, leo anakuja kupea kitu but naturally daily mimi ndo upiga.
Uko sure ni
Leo ni yako juu uko na pesa.
Leo ni hapo.
Leo ni yako juu wewe nani wa county, unafanya kwa county.
Hajakutana na mrasia.
Bro, lakini ungekuwa dem, mko hapo hivi, mngeka dem mngetoboa kulenga huyo mrasha.
Haya.
Ai.
Ai, kwani hauna standards
Nani hapa amepifinya mzungu?
Mimi ningelenga.
bro.
Wewe nakujua bro, huyu.
Mi mostly
Mimi ningelenga, mimi
Hauna standards bro.
Huyu angekuwa dem.
ningelenga, mimi ningelenga.
By the way, mmerealize tupati mademu wanatufanyia hizi vitu, ni wanaume tu rada. Tupate hizi mapudesh light bana tuzipige na hizi majembe.
Haujauma muhindi, mimi nimeuma muhindi.
Ah, aje.
Joma mlalo.
Ati aje kwani unaumwa na nani?
Huyu jamaa anavaa banje sasa. Nani umemwindi hapa?
Mimi mama mlalo. Lakini hapana.
Ah.
Mlalozi ni Muislamu mweusi hapa. Kwanza unapata alifinya mweusi.
Hata anaitwa Maina.
Sasa siasa.
Check check ulifinya mweupe au light skin mzunye muhindi.
Kunani big pussy mzee.
Ah, mtu.
Acha.
Ulimwatakaje?
Unasema yellow bone ama eh?
Acha uongo.
Lakini mimi sina ubaya, lakini nipe tips.
Mi kani yellow bone.
Mimi natakanga hiyo mali but sijaipata.
Wala.
Ah, ah.
Osto. Mimi muhindi mzee.
Iko bie.
Na sinasikianga zipeani buda.
Ati iko BA, sasa uko jealous.
Nasikianga zipeani.
Ah, zinalingana unapata wao huko homegrown hao. Si wao wenyewe washaharibu kazi.
Kwani ulipata wa wapi?
Kutoa manyu.
Yeah?
Ulipoa lembe.
Ni mbele mbele.
Huku piga manyu.
Sinasikia wanakupeanga nyuma kwanza.
Manyu ni hawa.
Unaona mama azi.
Manyu ni ndani. Manyu ni hawa.
Oh, ulikuwa Kula manyu.
Zani manyu gani?
Acha ni.
Maana
Manyu gani?
Round two, man.
unaondokea.
Enda upeleke flowers. Naondokea nini?
The boy is in love.
Tena.
No, si tumekuwa conference mabro.
Peleka hatujudge, hatujudge.
Conference gani umetoka vijana?
Conference pia watu waendanga lunch.
Bora umerepresent men's conference.
Conference pia watu waendanga lunch. Mimi niliingia mapema.
Watu break.
Umetoka vijana umesema umeenda kwa
Uta break.
Yeah,
Na kofu na sijavuta moshi.
wewe pia msubscribe kwa Upuzi.
Sawa, ta subscribe. Nimesikia boy.
Hapo hapo cut cut. Msubscribe kwa Upuzi Corner podcast.
Nimesikia boy. Msubscribe. Atawapostia huko flowers za Valentine's.
Niko na story mimi nitakuwa na mshwari kwa next.
Wala.
Take mpaka.
Hapo na mahali.
Alright, on that note, as you can see, tukiangaliana hapa.
Tunaangaliana mbona kama.
Wewe si unaona unaniangalia. You are high.
Useme sema.
Nasema nini?
Ulikuwa unasema tunaangaliana.
Na usikuwa naona kweli, mbona tunafunga macho?
Si ndo namuuliza, ndio tunafanya nasema. Jumafans complain huyu jamaa
Mbona
Wala, si ndio?
wa macho kwa pod.
acha macho zangu
Ji-explain leo useme mbona macho zako uko hivi.
natural.
Ama wewe ufunga.
Natural nini? Kwani zetu ni artificial?
Nature.
Uko na macho artificial nini?
Nafunga ni nature. Hivyo tu ndo niko.
Nature aje?
Hivyo tu ndo niliumbwa. Hiyo ni kazi ya Mungu bro. Unaanzaje kuniuliza?
Kama unasema sisi tunachagua.
Ama uliundwa mwili?
Na kudiscriminate.
Nikaa nianze kusema unatoka maji sasa.
Maji gani sasa man?
Unajua hapo ndio maana nimetulia. Basi nimetulia kwanza.
Ameuliza tu nimetoka maji.
Unatoka sweat.
Sio ni normal bro. Ama
Mwambie inaitwa excretion.
Yangu pia ni normal.
audio excretion kwa Kiswahili inaitwa kutoka jasho.
Nisikishe na Hiyo ni mambo ya Mungu, kai
Tabawali.
Ati kutabawali.
yangu pia.
Tabawali msikitini.
Ah bro.
Wala tambua hapo wenyewe.
Unakubali? Hiyo obviously hata ungejua.
So uliza hadi mapanza watakusema. Tabawali.
Tabawali. Bro, Ramadhani karibu. Ni Ramadhani bro.
Bana, nangoja kuinama hapo hiyo mwezi.
Napanga Muislamu ndugu yangu.
Kwani hujui jina yangu?
Basi asha kwa kafiri.
Abuba. Lakini msee ukula bro.
Mzee ni kafiri.
Huyu jamaa anaongea nini?
Afungi.
Mimi hufunga bro.
Msee akubali funga.
Kwani mimi hufunga kila siku msee? Ni ungoja hii siku.
Hii ni kuinama tu ya hali, si ati tunakufunga. Unajua kuna vitu mbili. Kuna kufunga ya time ya kuabudu na
Funga na kuinama.
Na ile yenye hauna food.
kuna kufunga ya nature. Hii yako ni nature. Maisha yenyewe inakufungisha. Macheki.
Maisha ni yake ni maisha imekuwa ngumu.
Hii yangu ni ile willingly.
Imekufungisha.
Bro, unajua ni ile state ukifika kaa uko na dosi yani kudishi. Ama mimi ndio uko na kitu peke yako.
By the way, ukiwa na pake unaanga tabia
Ukiwa na dosi yani kudishi.
Hausikiangi njaa.
But kama umesota.
Hebu kosa do.
kosa pake.
Sasa yuko state gani?
Mi si single.
Oh, so tuassume uko na do.
Uko pake. Uko pake.
Si unajua tu.
But mtu ako na do anakuwa confident kusema, so evidently hauna shit.
Ako pake.
Chapa.
Hii ni waba mimi.
Kwani nimesema wapi?
Si umesema uko na do.
Simesema mi sipo njaa.
But hujasema uko na do.
Yeah, sio unajua mimi sana maisha nini.
Anamaanisha hayuko confident na jibu yako.
Kwa
Kumaanisha huna pake.
Hauna do. Mtu ako na do ako ready kusema like niko na 2 million.
time sikuwa na doni zile time nilikuwa naenda chapo za 10 niko cheki.
Mimi naendea za mbao hizo
Bro.
Ah.
best.
Unaona uko na pesa.
Hizo ndio time sikuwa na do. Sasa at least naweza endea kitu kingine.
Aweza kula kakuota.
Naweza kula kakota eh.
Tukipata do ile fiti tai ya chakula ndondo kweli. Si bado tutaendelea kula ndondo.
Ndondo ndo okay.
Dono ni malazima.
Hiyo ndo main course.
Ndondo mwanaume unaachaje kula ndondo? Maybe uko ushaoa sasa. Kama uko na bibi ndo unaweza acha.
Na bibi pia anafaa apike. Bibi pia anafaa apike hiyo ndondo saa 9 usiku.
Si bibi pia lazima apike dondo.
Sikia sasa bibi apike ndondo za usiku.
Hapo yes, unaingia saa 7 alafu unamwambia
Ai, mbona saa 9?
So na maisha anafaa kupika chapo itself.
hiyo masaa.
Saa 9. Utaki majirani wasikie harufu huko.
As in chapo unafaa ukaa uko na bibi time yote ukiona chapo bibi anafaa kuwa anaweza pika. Anaweza pika chapo tatu hivi.
Unajua unaweza duna hivi alafu usikie kihamu cha chapo. Mtoto ingie kiche na sukuma.
Siku tatu tu zimekutosha.
Kande tu wewe.
Asiunde hata mingi tatu.
Una prefer zikuja zikiwa round ama bora chapo zikao?
Chapo ni shape ni round. Kwani wewe mkuru wako alifunza chapo?
Chapo round.
Unaongea kama mtoto hana mama.
Ah, chapo.
Chapo ni round.
Haukuwa na mama ni.
Zii.
Chapo yafaa tu ikuje tu ikiwa round.
Leo anafaa kuja kupika chapo, hiyo ndio tunamaanisha mazee.
Mambo na moibo mimi sidai. Hizo mamaiba.
Juu mwanaume pia unajua wanaume hujua kupika, wanaume hujua kupika ni ile sasa mwanaume kupika sana mbele ya wanaume pia ni weird.
Pia ni kutishia.
Ndio kupika mbele ya demu yako sana pia atakuzoea.
Anaweza shangaa
Anzaje
Atakuzoea ile ati pika ile style yako babe nini nini.
Oh, anaanza sasa kusuka.
yeye anakukoroga.
Utashangaa na down sasa.
Acha hii chakula isiive.
Hiyo ni
Wacha Chale.
Hivi
Hiyo anakukoroga hiyo hapana.
Ndio. Sasa amekuweka kwa chupa.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo ndio kwa chupa.
Kamote.
Eh, unapika pika tu.
Mwanaume ni time gani unafaa
Ati unatoka mboka unaingia kitchen.
Na tukimaliza tu ukuje unisaidie huku kwa simu.
Unapata
Bana.
unapata amekungojea tu atuende upike. Twende unajua
Ati wewe umetoka mboka unajua, ati wewe unajua kupika babe nyama.
wewe unajua kupika hii nini ya
Ati babe nyama uipikia poa last time.
So ni time gani mwanaume unafaa kupikia dem yako?
Sio kati ya yuko kwa nyumba.
Unampikia alafu ukule huko.
Wewe ndio unadishi.
na vyombo naye anafaa kuosha.
Eh?
Si utaacha hapo atakuja.
Hiyo wakati hayuko kwa nyumba
Si atarudi.
Si atakaa.
atakaa ndio hiyo.
Hilo ni ngori.
Ama ni azitamu.
Hiyo pia mimi nakubali kama yuko kwa Chris.
Eh.
Ama kako na balls anaweza pika tu bado.
Bado anapika.
Atapika.
Labda kuwe mgonjwa.
Yeye atapika.
Labda kuwe mgonjwa.
Ati tumbo watapika wakiwa mtu mbili. Yeye na boy.
Eh, kwanza hata kuna mwenye anamsaidia hapo ndani.
Yeye na wewe boys eh.
Alright, as you can hear from your good boyfriends. Wamesema, so kama unangoja atapika.
Chapo saa 9 usiku.
Na mtakuwa
Na ikuje ikiwa moto, nasikia harufu ikiwa kwa jikoni, si ati unaoda.
ikiwa vitu round.
Ati babe chapo imeiva. Nikiangalia sana nifanya niambie ni 3:30.
Una prefer dem anaoda food ama mwenye anapika?
Lazima unipikie.
Mimi nataka mwenye anapika man.
Naoda naoda
Ukioda mimi sikuli.
Mimi nataka mwenye ananipikia.
Si pesa iko, nimechoka.
Si.
Pesa ya nani?
Hiyo kuchoka unachokaje? Unachoka nini?
Ati pesa ya nani? Pesa yetu iko.
Azidi. Leo lazima ajue kupika.
Kwani kazi hiyo nyumba jikoni ni nini?
Kupika ndio, but leo una feel to order.
Alafu
Walilelewa nani anapika? Mama yako.
Tulikuwa tunawasha moto msee.
Kuwasha moto nani anapika?
kwani hiyo moto mlikuwa mnaota?
Mama yangu.
Sasa ndio hiyo.
Mlikuwa mnaota mkingoja food yote.
So ni mtu hafai kuorder food. Ama food.
Zi, unajua kuna kuoda food ya maana kama ile ya weekend Sunday nini mmechimta. Maybe umetoka church, bebe wewe unaendenge church. Ah, unajua convert.
Hata kama ni Muslim. Na kama ni believer.
Uache kuwa pagan.
Unaenda church.
Yaani sasa ndo nataka nikulete kwa hiyo scenario ya kwa nini Sunday. Tuma pagan na mwezi rada. So kutoka church.
Nisikia wewe.
Mimi nakataa.
Kutoka church time kwa kumekul cool hivi ile time ya kuoda. Hiyo wote mna ya hiyo kitu unaona.
Okay, umesikia stop.
Lakini ufai kuboresha wako order to.
Order food inafaa kwa mara moja moja.
Unafaa
Mtu hata mara twice kwa mwezi, mara thrice.
Mara moja moja eh.
udem ametoka place haja za kupika hata kama ni food unapika.
Unaanza kumchanua.
Ah, sura mchana lazima apike man.
Lazima umchanue.
Sasa akiona watoi wanataka chasikia tu.
Sasa unataka kuniambia wewe utoke wewe mdembombe mwenye amelelewa na maid all through hadi vile umempata akiwa mbigi, kitu anajua ni kuchemsha
Ndio unajua kwanza
Hata kufua ajui, hata kufua ajui.
maji, kitu anajua ni kuchemsha maji na kuchemsha
poa.
Na kuweka nguo kwa washing machine.
mayai na kuboil mayai.
Na kupika mayai pekee.
Na kuweka food kwa microwave.
Hata kupika mayai anajua kuzitupa tu kwa maji ziboil. Hiyo.
Unacheki.
Cheki.
Utamuunderstand, upike.
Ah, unaunderstandaje hiyo basi?
Ona. Kitu iliwaleta ni bond ya love, ndio? Unaanza kumshow. Ukiona aradi, politely send her back to her parents.
Achana na historia yote.
Wamfanye nini? Wamuonyeshe. Yaani kama bado una feeling umedai hii mali, nataka kushikilia huko.
So kama unapenda dem, wewe unaweza mfunza like, hey, hivi ndo watu hupika, hivi ndo watu
Yeah.
Unafaa mchana, kuna vitu zingine utaona tu unamchanua.
Nako na Real.
Hadi unaingia kwa crib unamshow, ni aje mbona hakuna difu? Unacheki.
ndio hii hapa. Ati niaje hakuna difu.
Mbona hakuna difu kwa hii crib?
So unafaa ukiingia kwa nyumba naturally kama mwanaume food ina.
Alafu make sure kama uko Bombay, wewe pia pack gas hapo, pack fridge. Yaani machakula ziko.
Asikuwa na excuse.
Alafu unamuuliza, kwani ni aje hujui kupika hii shukisha?
Niaje nimeka maharagwe hapo hujaniambia.
Ni aje hujapika, umeendea chipo huko nje na ni daily.
Ndio hiyo. Bana.
Aje, haifai kuwa hivyo.
Hivyo.
Kuna watu husema mimi sikulangi hiyo, mimi sikulangi hiyo, ati githeri ya ukuli. Kwani wewe ulipita skuli gani?
Inaweza kuwa ni mtu mwenye ametoka, inaweza kuwa ni mtu
Kuna wenye hawajakula chakula githeri.
Wewe ukulangi githeri aje?
ametoka.
Aje?
By the way,
Si kuna watoto hawakuli githeri.
Ati mimi sikulangi nduma, wewe ukulangi nduma aje?
unaona, by the way. Unaona kaa githeri, mimi sasa niko na miaka 2 sijaipiga githeri.
Sasa kupika ni different na kukula.
Kukula yani, si yani kuipiga, kuidishi.
Wewe kwani unaishi wapi?
So unaona, hadi sasa sijui hadi taste ya githeri.
Ama place. Tembea na uboy, tembea na uboy.
Najaribu
Na kuchanua choo.
kukumbuka.
Lazima ukule vitu natural, nasikia zinasemwa hivyo.
Unaona?
Natural food.
Ati masharp boy.
Natural food, lazima ukule hivyo.
Hamjajibu hiyo story ya Sharp Boys, but ni sawa tu.
Sharp Boys ulisema ni watu wa asili.
Mimi sikusema shit.
Airtel.
Wewe ongea tu na mdomo yako.
Sharp Boys ni watu wa Airtel basi.
Hey.
Na baba.
Wacha ufala.
Asi.
Ni huyo ndo anasema.
Sijasema hivyo bro.
Si mimi nasema. As you can hear from the horse, si horse, horse. Horse mouth.
Nini home sana.
Wewe sikia tu tumesikia, but ni hiyo. From the horse mouth.
Unakumbuka mafama hizi ndo nilikuwa nakuuliza.
Hizi fama bana. Unaona tunakulanga nayo gode.
Ulikuwa ukiona mseme dungia fama unakumbuka nini?
Gode umekula gode sasa uko hapo na tulia tuna hapa hii pose.
Angalia tu uko ndani.
Sasa hiyo kalipo sasa hataki kuangalia.
Kalipona alikuwa anajificha ndani huko nadhani ako ndani ya nyumba.
Unajua shughuli ndani ya fama. Sasa hiyo unajua shughuli yetu ni nini? Hata kupiga pesa tunaenda kutandika zile mapocha za yule mtaani. Na kumtumia mama M-Pesa message.
Hey.
Baba hizo tabia zi.
Shughuli ya fama.
But hizo ndio vitu zinaweza letea msee watu sema hizo ni part of the curses kusonga mbele.
Si ndio? Ukirevive huku nyuma unaona umebeba malana zingine za necessary. Kumbe ni zile machapo ulikuwa unakulanga bure na ma message za uongo.
Chapo za bure. Unakula una la reverse message.
Ndio hiyo.
Fuck.
Ah, kuna reverse food sio ni situation bro.
Situation gani?
Situation gani?
Kwa ku reverse do ama kulipa na message edited.
Situation gani una?
Sina do. But hapa Mungu amefungua milango akaona huyu jamaa naweza mwala wadishi na huyu jamaa wa hoteli asirealize huyu jamaa amedishi na
Nimekataa. Na uko shughuli. So unasema Mungu anapunish mtu hoteli.
wewe una make noise.
Ah, sawa.
Unasema na
Huyu hapa ni Mungu amefungua mlango akasema huyu boy anaweza dishi na huyu mtu wa hoteli
Unaweza
make sure hajaona.
asinotice. Eh.
So God ako on your side yako, side yako.
Side yangu sasa. Ni ile hajataka kunipea do.
So unataka kuniambia ile mzee haku praise God asubuhi akimwambia leo nafungulie kazi.
Alimpraise.
Sasa Waislamu wanasemaje?
Na
Hiyo ni kucarry forward. Ile makosa yenye pia alifanya, hapo ndio kichapo yake.
itaku yake ya ndio hiyo yeye pia
Hiyo ndo karma.
Hapo hapo amelipia nayo.
ameilipia na hapo.
Sasa hafai kusikia vibaya, na pia hufai kusikia vibaya.
Ndio hiyo.
We move on na life yako eh.
Wewe pia jua yako itakaa.
Yako pia inakaa utakuchapua zako.
Ngojea kiboko yako.
Utatandika pia wewe msama utatandikwa fiti.
Kwa mbaya.
But hii tunasemanga ati ka unaibia mzazi wako nini ati pia wewe itakuaffect. Hiyo kitu happen kweli. So kama wewe venye unatoka mzazi wako do saa hizi. For example.
Aje unamtokanga. Usiku unamtoka.
Sema venye ulikuwa unaitisha do ya funky na hakuna funky. Alafu anasema hii kitu itatokea kwa watoto wako.
Azi zile zilikuwanga, unajua kwa nini alikuwa anasema inatokea kwa watoto? Because ni mentality ya mtu huyu.
So inamaanisha wewe pia mzazi wako alikuwa mwizi.
Thinking yako hiyo time azi at a certain stage,
Sikia, pia alikuwa anatoka wazazi wake.
alikuwa anatoka na wapere wake. Sasa alikuwa anakuambia kujia kwako cause mtoto na level fulani. Unaona ni kama mkidi umtume kwa nyumba aende alambe sukari. Alafu ajua anajisahau kujipanguza mdo.
Inakuja iko.
Anapatikana
Inabaki yeye. Alafu namuuliza umelamba sukari? Hapana sijalamba. Umelamba sukari? Unamuuliza mara ya pili, ya tatu anakataa.
Sijalamba. Inakuanga tu kiujanja fulani, tabia mbaya fulani nataka kukuingia, unacheki?
Bado anakuda, yaani thinking yako iko hapo hiyo level. Unaona?
Nataka kudanganya mzazi.
Hiyo level ya thinking iko down. So ni kama hii unadanganyanga pero ati nafankia nataka do fulani. Yeye anajua tu hujara ni nini.
But hiyo sisi ni situation.
Si ndio nakwambia ni
Sina do.
Hata pia anaelewa.
Nikikuomba do direct hautanipea.
Pia anaelewa je, pia ashaidu.
Si ndio nakwambia anaelewa, mzee pia aliifanya hiyo mistake.
Alishaidu.
Sasa wewe ucomplain.
Eh. Hafai complain.
Hafai complain.
Ni kitu inaendelea iko
That's why wanasema ni jene ni kitu itarioka. That's why yeye tena anakuambia ati kenye unafanya ndio pia mtoto wako atasema.
haitaideni.
Hapo unapata ngona ukijam ndo yeye anazidi kufanya kitu ingine.
Ndio hakuna mtu anaweza do.
Ndio hiyo.
Unacheki? Sasa ni heri tu kubadilika kitu alidili kiasi.
Uondokee.
Uondoke. Ndege story mob. Hufai kutapage vitu zingine.
Kwa sanga less
So utafanya huku tunasema ukiwa mzazi.
Ah, sasa mimi nitaelewa. Mimi nitaelewa juu ni kitu nishaidu.
Hizo time zetu watu watakuwa na kutoka hata 50 Gs. Acha ndio unatoka na tao mbili.
Ikiwa kichelewa kubali, kitoka umetoka.
Yeah, ndio.
Pia unatoka kulingana na level yako pia.
But nilikuwa nasikia kuna ile kitu fulani ndo bosi akikutuma mahali anaweza kuwa anajua kitu ni tao 5, but wewe ukija umwambie ni tao 7.
Sasa unajua, unaona unajua kwa nini?
But hata argue, atakupea tu tao 7 akijua kuna hii mtu anairudishia.
Hiyo kitu ni anaangalia trust yako na wema yako. Wewe ni mwizi kwa job ama wewe ni mse trustworthy?
Jamaa jai mlawizi habari.
Sana kusoma
Si ndio anakusomanisha. Cause mi ukinikwambia hapo, hebu niendee hapa juu maji. Imagine najua ni choo. Ufikie hapo juu niambie, imagine kioo. Na nikupee. Lakini si hata wewe ukichukua kioo si unaendana na doubt ya, ni mtu amehitaji tu, yaani.
Sina doubt mimi nikichukua nitakuwa zile za acha niuliza hata mbona ni 100.
Sasa unajua kwa nini una doubt? Because umeiba sana, imekuwa mazoea. Ni habit sasa ni yako. Na hiyo ndio maana tunasemanga kama wazee, tabia ni ngozi. Ishakuingia. But unaona ile first time, yaani ile first time kuna kitu ilikuhaunt ikakwambia, hadi msee haja hata nisuku ati siku na kwamba chwani.
mawazo.
Mimi nime overprice na ananiambia tu ni sawa.
Sina maanisha kuna ido.
Ako naye ndio, lakini amejua unamgonga.
Lakini kuna ujanja zingine pia ukipiga.
Basi hii ndo ninaweza tumia kupata do.
Kuna ujanja zingine unacheki. Kuna ujanja zingine ukipiga ufai kupiga sana.
Aje.
Kama hiyo kutoka mzee, unataka kutoka bosi wako, unamtoka mara moja.
Si umemtoka, yeye akikupea hiyo anajua akibudget ana budgeting na ile ya waka wangu anaweza nitoka, acha niweke hii budget.
Haihusu unaekanga ndani nini ma liability na nini.
Eh. So ni kitu tu like hapo unaweza dishia, huyu jamaa anaweza dishia hapo.
Miscellaneous unaweka tu magari za miscellaneous hapo ndani.
Usitokane kila siku pia.
Si kutokana bro.
Unajua tena kuna slang ingine ya ufala.
Bro, end month in 30 days bro.
Unajua kuna slang ingine ya ufala ati mtu ukula kwenye anafanya.
Ai, utakula sana bana.
Hapo ndo wizi huanza kwa mboka. Hapo ndo wizi huanza kwa mboka.
Utataka kushiba.
Si ndio lazima udishi penye umefanya kazi.
Unacheki. Mimi naona kama wewe uko na hiyo wewe saa yako sasa si ati unaanza. Yako ni pro, wewe ni pro.
Yes. Sijasema ni mimi, hey.
Yeye anaendeleza.
Wewe sasa iko ndani.
Iko ni kitu iko tu.
Ni habit.
Hiyo nayo ni habit yako sasa.
Aziz, sijasema ni habit yake.
Imebaki tu kidogo iko ngozi.
But mimi mweusi hata Yesu najua tu.
Haitatetemesha lakini mkono yenyewe itataka. Tunataka kutuchai. Unajua tunaweza kuwa tumechili hivi na niambie toa.
But hiyo like ukiangalia kwa natural, like naturally kwa world, hiyo ndio survival maybe wewe mtu anaweza survive nayo.
But unajua, ona,
Lazima kuwe na mwizi, lazima kuwe na huyu mtu mwizi anaibia, lazima kukuwe, unanipata?
ndio understand surrounding ya dunia, lazima uone kitu inaitwa food chain. Kuna ma big fish, kuna wale average players, ma middlemen, mabroker, hao wenye wana connect wewe middle class na big fish. Na sasa kuna wale ma small scale. Wewe unang'ang'ana ndio upate, unaona?
So mimi niko wapi? Niko
Wewe ni
Ndio
small scale.
defender.
wewe mwenyewe ujiangalie uko wapi. Wewe mwenyewe ujiulize, wewe ni broker wa big fish ama wewe ni middle class ama wewe ndio big fish ama wewe ndio small
Uko hapo kwa defender tu.
So unajaribu kusema katikati ya broker, like katikati ya main host, seme mwenye hii project.
scale. Unaona mwenye unaona nini?
Kuna mabroker wawili hapa katikati.
Unaona big donga big. Donga hata ajui nani anamsupplyia. Yeye anajua middleman.
Yeye anajua
Mse mwenye anajua chuo, mse anakwambia kama ni kushow, najuanga mali kwa hii bei.
Umse
Yeye ndo connector, unaona?
ndo msee anatambua.
On road.
Katikati ya huko connector kuna msee mwingine hapa katikati.
Na pia katika hiyo connector kuna mse mwenye alimuonesha chuo.
Kuna msee anakulia hapa katikati.
Unaona? Na ama kuna mwenye na mwenye mali ana connect na broker wa kuchai.
Mabroka unaweza pata mabroka kukata watu watano, wako kirere tu, wako wasi wengi.
Unaona? Wako ndio hiyo wa kuchai, wana hide do. Unaona?
So wewe una prefer kwa wapi?
Ndio anajua wewe ni donga, hautaulizia.
Wewe una prefer kwa hizi classes, una prefer kwa wapi?
Kwa hizi classes zote.
Kwa huyo bosi mwenye anaibiwa ama uko?
Unaona? Unaona kwa hizi classes zote, mimi ni kuwe donga.
Mwenye usikia poa ni
Juu
Yaani uibiwe.
donga.
wacha niibie juu nawasaidia. Unajua kwa nini?
But
Unajua kwa nini? Middleman wako wengi. Leo nitakujia mali kwako. Kesho nitapata mwingine ananilink. Base kuna mali best.
nalifiche.
Mimi nimekuacha. Lakini donga bado ni donga.
Bosi anabaki kuwa bosi.
Anasaka, anabaye, anasaka wasengi.
Ama ma middlemen wanakusaka sasa.
Alafu unajua nini? Donga pia akisha mention do yake ame mention. Next sema kama ni mita mita
Ni hivyo ni hiyo.
Hakuna kunegotiate.
kachwani. Yeye atawapatia shughuli. Mabroka sasa ndio wao ongeza yao, lakini donga yake ni ile chwani, ni hiyo tu.
Ndio hiyo. Yeye ametoa yake ni hiyo ni hiyo. Bill zinapigwa na chwani, inapigwa na chwani. Full stop.
Yake hakuna kushuka.
Nini ndio muingie kwa hiyo, nini ndio muingie kwa hiyo bill?
Sasa anasikia poa.
Kama huwezi tosha hiyo bill wachana nayo.
So ndo biashara hii exist, lazima tuko na broker, ma middlemen ndo tuko na pesa.
Yaani food chain iko aje?
Hatuwezi kuwa tutoke tu kwa huyu.
Hatuwezi kuwa si wote tuko even.
Hatuwezi kuwa equal, hatuwezi kuwa equal.
Si wote hatuwezi kuwa even.
So kila mtu ana play role kwa hizi vitu.
Yake, kuna role yako na play.
So role ya middleman ni nini? Ni connect huyu bosi na biashara na broker.
Ndio hiyo. Broker, middleman ndio broker mzee.
Broker, middleman ndo broker.
Middleman ndo broker.
Na kuna mwenye mali. Mwenye donga inabidi
Sasa
Kuna mwenye mali alafu kuna broker alafu donga, mwenye do.
source.
kuna buyer, tuseme kama ni all about sale, kuna buyer, kuna broker, alafu kuna seller.
Mwenye vitu sasa. Sasa nini ita happen huyu mwenye vitu akijua directly na bosi?
Hawezi jua direct na donga. Cause kuna middleman.
Akijua
Ah,
Middleman ana make
hapo hata kwa
tuassume.
sure, middleman ana make sure haujui donga ni
middleman hata dishi, hata dishi.
Acha upate.
nani.
Unajua una making sure hujui boss.
Unaona? Middleman ana make sure haujui donga ni nani.
Juu ukijua hata dishi
Yeye atadishi, hana job.
But in a situation maybe hii chain imeruka ukajuana na hapa ndo mahali utoka ukajuana na huyu msee direct.
Unaona ukijua kwenye mali imetoka, wewe ndio the third boss ama wewe ndio the second boss.
Nini happen?
Kwa sababu pia utajua way ya ku make money. Kwa sababu uko na asset na madonga na kutoka hapa yeye, wewe ndio access. Unaona? So wewe ndio utakuwa huyo donga wa pili ama wa tatu.
But kuna saa mkubwa wako sasa tena. Kama umeingia hapa katikati
Zi utakuwa chain sasa huko.
ndio big.
biashara ni noma.
Biz ni noma.
Genje, lazima tu ujue wewe ni prey ama wewe ndio unadishia.
Wewe ndo unadisha au wewe ndo unadishiana?
Wewe ndio prey.
But mostly nafaa kuwa ndo unadishi. Kudishi but
Ndio ukipata wanakudishi, chain iko mbaya, uko on the wrong side.
uko kwa circle wrong.
Yaani small fish uko down, sana kukanyagianga tu akienda.
So unajua
Hapo ndo unasikianga unakuwa bega mazee. Unafai kuwa bega.
unapata huyu msee ndio umemuingiza kwa biz but sahii ako fiti kukuliko. Hata yeye ndo anakupiga ma connection.
Anakuchagua
Ati leo twende hapa, leo tukule hapa nini.
Na wewe ndio ulimtombo.
Kwa biashara. Mkiingia kwa hii biashara usiingie peke yako. Unasemanga pia kufungua biz una consult maboys wako unauliza, "Hey, hii biz ni fit. Hapo tunaweza unda do. Hapa historia hii biz inakaa."
Ndio hiyo.
Upangi tu kuingia na kichwa
Inaleta ama ilete?
Kama ile tilenga.
Kama ile tilenga zi risk.
Kama ai.
Unajua kuna mara mbili.
Risk.
Ume
Inaweza
Risk bro.
risk
Huyu
kuwa risk
leo.
jamaa maybe alilenga juu hakuwa na do.
taker, inaweza kuwa risk taker. Na unajua in risk taking outcome ni mbili. Fail ama upate.
Ama upate.
Na the more una risk una fail, si unalenga bro. Una maintain.
Huwezi.
But wacha nikushow wase wale ni wako smart na wase wale
Ata maintain.
So umetoa jamaa kwa list ya watu smart.
risk take.
Okay, tuendelee. Good.
Wase
Ni vizuri umemwambia.
yaani wase wako, unaona
Hebu ulikuwa unaleta hizo
Ah, zi mimi
wase wako, unaona wase
Aya, acha.
acha sikiza.
wako mbali. Wase wako mbali in life, wase wali risk take.
Eh.
Kuna time unaweza lima, ufike hapo sema kazi. Nimefika, mimi nimepata hii, naona hii iko sana mimi. Yusuf naye aseme, mimi najua kulima choo. Aendelee kulima, asukume asukume hadi down.
Aendelee kulima
Ikuje basi, aseme sasa ai.
nini unaniangalia nini eh?
Mimi sana mimi ni mzee. Yeye asukume asukume. Nani ame sio ku respect your father.
Mtem gani mtu uchorea polisi?
Mzee, hapo hapo pale na wapi una risk
Unaona
Unaona maisha yangu kwa hatarini.
sana ndio upati manzi.
Maisha yako iko hatarini aje?
Ndio hiyo sasa.
Lakini mimi kenye najua with money hawezi ishi kwa do.
Una risk sana lakini
So unafaa kuendelea kurisk.
Do bado tu unaendeleanga kusaka.
Time gani unafaa withdraw useme ah, acha nichill kiasi.
Hawezi chill kwa ganji. Unajua kwa nini?
gani lazima tu itafute.
Unajua the more unasaka ganji, the more una make enemies. Now enemies wanaende ndio hiyo new connection.
The more unapata pia new connections.
Now enemies waendelea ku rise because uliwacha wakiwa down ndio uka step. Unajua the more mimi nataka ganji nitakukanyaga. Na nakanyaga nitakuacha down. But wewe pia kama umeamua uko fiti utarise tena. Na wewe unakuwa nini? My enemy. Tunakuja kunitafuta.
Oh, hiyo boys alinikanyagia mbili time acha nifanye.
So ukianza kulalisha wewe una gain power. Na mtu atakukana roho safi hivi. Hivyo ndio wasimu malizana kwa game.
Unapata jamaa kwa ananipigia story fulani.
Unasikianga tu ni deal ili bouncing kitambo au shughuli hatukuelewana hivyo, mtu ameuawa kwa scandal ya deal. Tunasema tu
Na ni point gani happen tuseme sahii tuseme naweza kuwa na super big fulani na run hadi niko na plans alafu ifike mahali usikie tu hosto alifunga biz. Nini kwa ime happen? Ni ile naonga nimeshindwa kulipa workers ama watu hawabai ama nimeshindwa kuleta stock.
Si biz iko na aspects mingi. Biz iko na black magic ndani, iko na competition.
Jamaa mnaambia na uchawi bro.
Unaona? Inaweza kuwa wewe ulienda ukaangusha msee, ukagain do na fame na nini.
Sasa black magic
Alafu hiyo contract imededi.
Imefika time sasa imeisha.
Unafaa pia uangushe msee mwingine.
Tarudi down.
Oh, for real?
Si roho safi hivyo.
Eh, you know, sijai fikiria kitu
Unaona?
hapo unasikianga
Namba 2
kama direction.
biashara na uchawi, biashara na uchawi.
inaweza kuwa ni hivi.
Baya.
Wanasemanga most businessmen ni wachawi.
Ni black magic. Ile nyingine inaweza kuwa walai.
Pia nyinyi mna believe hiyo kitu.
Kuna wasa
Sasa hizi fungua tu biz yangu
Unaona?
wanaiduni na happen.
from ground na ihappen.
Wacha nikushow bro.
Kuna wasa wanaiduni na happen kwao, yani unapata tu man, ikifika end month
Unaona? Unaona do, mi Kenya, mi naweza sema mi si mzee lakini aspect ya do.
Tunajua wewe ni mzee.
Unaona aspect ya do ni
Unanyoanga kila siku.
aspect ya do mimi najua ni do, the more nataka do mingi, the more utapitia into deep shit. Kenye unge believe unaweza fanya.
Utafanya ndio upate hivyo.
Yenye utafanya ndio upate hiyo do. Hata utapata wasee wanapata access to murder, unaua msee ndio upate uchukue mali yake. Unaona ushaingia kwa bas.
Unaweza betray hata mtu ndio upate tu hiyo nini.
Ushaanza kuingia kwa line nyingine tofauti. Na mtu umeua msee. Unajua umenyang'anya msee uhai, wewe hufai kunyang'anya msee uhai.
But si nimeifanya ndo
Ndio step, ndio elevate to another level ndio, but
ndo nipate hiyo do.
like tukiangalia naturally si niko right.
naanza kukuhaunt. Unaona? Uko right, uko wewe ni prey, wewe ni predator umedishi huyo msee vizuri.
Nilideserve kudo hii kitu ndo nisonge.
Lakini hizo vitu zinakuhaunt on the other side ya dunia.
As in haunt.
Zitarudi tu
Lazima
Like hawa tu hauntiwa
kutakusumbua.
zitakuon
Zitarudi
wanakuanga kidogo.
bro.
kusumbua.
Niko 90s naenda kudedi, sisi ni bado nishaishi life.
Unaona ile
Zitarudi tu kusumbua.
hiyo time yenye unaikumbuka, hiyo ni time inakuhaunt. Bora umeikumbuka
Yeah.
Bro, inani haunt na niko 60 bro, niko 70, 70, 80.
inakuhaunt. Bado utazikumbuka.
Utapata uko 70 naona mkidi.
Jamaa ameleta difference.
Utapata uko na 70 watu hiyo wamededi wote.
Si ndio? Si ndio?
Wewe bado umebaki hapo.
But purpose ya life inakuanga nini?
Yeah.
Purpose ya life inakuanga nini? Inakuanga ile uzaliwe, utairiwe,
Live happy.
A
utafute do,
Live happy.
happy life,
Live happy.
usome utafute do,
happy life.
Adi.
alafu uzeeke udedi.
Live happy.
Kulive happy ni aje?
Live happy ni kufanya vitu
Wewe
Fanya kitu.
zinakubamba, ukuwe na familia yako kama unaweza,
uko na bibi na uko na watoto ndo kulive happy.
Yeah.
no maintain.
Hiyo ndo kulive happy.
Hiyo ndio kulive happy.
So ndo purpose ya life.
Yeah.
Purpose ya life si ati your store utafute wewe unaonga daktari alafu utibu watu, utibu watu, save watu hadi udedi.
Yeah.
Hiyo ndo purpose yako kwa life.
Zile enzi ya before hizi digital things come, kulikuwanga na mambo ya shika kutafuta doni ni nini.
Nataka kwenda.
Sasa walikuwa nakulanga tu, unaenda hapo kwa mtu unachonga chonga mtu unachukua.
Naenda kazi. Ndio tu. Mimi must.
Unaenda unashika Mungu, unaenda unakimbiza hapo gazeti umeshika, unarudi umeshika. Sasa huko ndo pale life iliisha, kumaanisha sio must, but sasa lazima tuzitafute.
Si ndio?
Sasa lazima tuzitafute.
Grind. Ah.
Unaweka lazima inakaa
Lazima utafute kichele ndo survive sasa hivi.
survival ni do.
Sasa ni do.
Huwezi survive bila do.
Uongo.
Like sahii tukichukua simu yako, tukupee food na tukuweke kwa room, hauta survive.
Hawezi.
Atuwakulishe.
Hatukupei do, food nao unapata, online unaingia, but do nayo upewi.
Tajitafutia.
Watoto wako watakula.
Bro,
Watoto wako watakula.
si wanakula jua unakula, si unakula food iko.
Watataka ile kitu wenye wanaweza kuja waseme dadi nataka hii na wawapee.
Ndio nimekuuliza utataka do.
Hiyo si lazima ndio ikuwe.
Nataka lazima.
Lakini kama watakuwa na wapee hizo basi ni sawa, mimi naendelea kuishi.
Alright, tumepata point yako.
Lazima kuwe na kichele bro, kichele.
So do everywhere.
Kama kichele.
Unajua taka ukiwa na do ukiwa bibi mzee kukuliko watu waangalia tu.
Hata watu wanaokisema bibi ni mzee. Hayo ni notice. Juu mimi nataka nikupatie example fiti. President wa nini si ameoa, alioa mode wake wa primary au sijui ni nini. Ule Macron, ule wa France.
President wa Atufala.
Hai.
Alioa mode wake.
Mode wa
Sijaijua
Ni juu ya do.
ECD ama sijui ni nini.
Kumaanisha alikuwa tu dara na moda na bamba tu.
Anadidia mode akiwa ECD, mimi hebu imagine.
Iko crazy wazee.
The world is crazy. Wanasemaga ile kitu unadhani itaifanyika ndio ifanyika.
So wewe huwezi kuwa mtu wa kwanza kufanya shit. Wasa umefanya big shit.
Wanasemaga kile kitu unafanya sio wa kwanza.
Scenario kaa
Hizo vitu zishafanyika already. Ni kitu ilikuanga already. Ni vile tu sometime yako haiko experience.
ya kufanya.
Yep.
Ujai kubora madeja vu zingine ushaona nikaa hii scenario ishaifanyika.
Nishai.
So inaitwa reincarnation ama nini?
Nipigie wewe.
Ati reincarnation. Siwezi kuwa nime reincarnate.
Kumbe ulikuwa umbwa ile class nyingine.
Ndio naishi mara ya kwanza. Umbu.
Umbwa.
Oh, umbwa nayo umeniweka place ingine mbaya but ni sawa. Uf, uf.
Ama mosquito bado.
Na nyonya damu. Alright. Acha tuende kazi. Acha tuende tushikashike in time ya
Nikafunga.
Kapombe.
Ndio.
leo jibu.
Ndio tunaiendea.
Patana sisi nje mtugotee, msituogope.